بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على المبعوث رحمة للعالمين محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، اللهم اغفر لنا ولوالدينا ولمشايخنا وللحاضرين وللسامعين وللمسلمين أجمعين، آمين. Sahabi wetu wa leo insha Allah ni Khalid ibn Sa'id ibn al-Asi. Khalid ibn Sa'id ibn al-Asi kana abi khamisa, binti yake asema kana abi khamisa, babangu alikuwa watano. Wa huwa awwalu man kataba bismillahir rahmanir rahim, naye ndio wa kwanza kuandika bismillahir rahmanir rahim. Fi dhati masa'in min amasi Makkah al-hadi'ati al-hani'ati al-wadi'ah, jioni moja katika jioni za Makka, jioni iliyokuwa na utulivu, hania, iliyokuwa watu waishi vizuri, maisha latifa, alwadi'a, jioni iliyokuwa imesalimika na mabalaa, hakuna hofu. Siku hiyo kharaja Sa'id ibn al-As ibn Umayya al-Mukanna bi Abi Uhayha, alitoka Sa'id ibn al-As ibn Umayya, kunya yake aitwa Abu Uhayha. Alitoka Sa'id huyu min daratihi fi a'la al-Hajun, nyumbani kwake a'la al-Hajun, juu ya sehemu Hajun, mji ulioko Makka karibu na haram. Yuridu al-haram, akikusudia kufika haram ya Makka kwenye Kaaba pale. Waqad i'tamma bi'imamatihi al-hamra ath-thaminati az-zahiya, na huyu bwana alikuwa amevaa kilemba chake chekundu cha ghali kabisa chenye kupendeza. Wa khala ala mankibaihi burdan min hulali muluki al-Yaman, na ameweka kwenye mabega yake mawili, bimaana amevaa nguo za katika nguo za wafalme wa Yaman, zina nguo zinazovaliwa na wafalme. Muwasham bi khuyuti dhahab, ile nguo imetupiwa nyuzi za dhahabu, nguo ya ghali ina nyuzi nyuzi za dhahabu. Wamasha baina yadayhi ta'ifatun min ghilmanihi almuqalladin bisuyuf, na ilikuwa akitembea bwana huyu mbele yake kwa tembea watu vijana walioshika mapanga, ni mabodyguard kumuhami. Wakana an yaminihi ba'd auladi, na akitembea upande wake wa kulia huwa yuko na baadhi ya watoto wake. Wa ala ra'sihim ibnuhu Khalid, miongoni mwa hao watoto wake mkubwa wao Khalid. Sa'id ibn al-As alikuwa ni mtu mkubwa Makka, akifahamika kiasi akitembea yatembea na watu na mabodyguard na nguo zake za ghali. Wakana an shimalihi ta'ifatun min rijali qaumihi bani Abd Shams, na upande wake wa kushoto ulikuwa usimama pote katika watu wa kabila lake Bani Abd Shams. Wa hum yakhturuna fi hulal ad-dibaji was-sundus, nao wakitembea kwa majivuno wakiwa wamevaa nguo za dibaji. Dibaji ni aina za harir, wa sundus, sundus ni harir ya rangi ya kijani inaitwa sundus. Wakawa wamevaa nguo hizo wakitembea ubavuni mwa Sa'id ibn al-As. Kwa hiyo tembea na watu wengi, hatembei peke yake. Falamma atalla Abu Uhayha ala al-haram, falamma atalla yani falamma iqtarab, alipokurubia Abu Uhayha haram, qala an-nas, watu husema laqad aqbala dhu taj, amekuja mwenye taji, amekuja mwenye taji, yani king. Wakanu yulaqibunahu bidhalik, na ilikuwa wakimuita dhu taj, li'annahu kana idha tawaja ra'sahu bi'imama Fala ya'tamu ahadun min Quraish bi'imamatin min lawniha hatta yanza'aha. Ilikuwa ni mtu mkubwa akiheshimiwa kiasi ya kuwa akivaa juu ya kichwa chake kilemba, basi hakuna yoyote katika Makureishi atathubutu kuvaa kilemba cha rangi kama ile ama cha kufanana naye mpaka akivue. Ni hakuna mtu aweza kuvaa sawa na yeye. Kwa alikuwa akimheshimu kiasi akivaa kilemba cha rangi fulani, basi Makka nzima Makureish hakuna mtu atakayevaa kilemba kama chake mpaka siku akivua ndio wengine nao waweza kuvaa. Fausa an-nasu tariqa lahu wa liman ma'a, akifika Makka pale watu kutoa njia, dhutati watu wakamfungulia njia, mtu mkubwa amekuja, wakafunguliwa njia, akaketi. Hata akhadha majlisahu tahta al-Kaaba, akaja mpaka akaketi pale chini ya Kaaba. Wa huna aqbala alayhi Abu Sufyan ibn Harb, Abu Sufyan ibn Harb wakaja pale wale wakubwa wakubwa, wa Utba ibn Rabi'a wa Abu Jahl ibn Hisham waja waketi naye, wa ghayruhum min saadati Quraish yuhayyunahu, na wengine katika wakubwa wa Quraish wakija wakimsalimia pale mtu mkubwa Abu Sa'id ibn al-As. Faqala lahum, akawaambia, ma khabaru sami'tuhu anna Sa'd ibn Abi Waqqas tabi'a Muhammadan, mbona mimi kuna habari ninazisikia ya kwamba huyu Sa'd ibn Abi Waqqas amemfuata Muhammad, wa annahu ijtara ala rajulin min Quraish fashajja ra'sa, na nimesikia kwamba amekuwa na ujasiri, yani pamoja kuwa ameslimu kisha amempiga mmoja katika Makureshi, amempasua kichwa chake, wa asala damu, mpaka akamwaga damu yake. Li'annahu nahahu 'ani salati lighairi alihatina, yani yote amempiga huyu Mkureishi kwa kuwa amekatazwa kuswalia miungu mengine wasiokuwa miungu yetu, amekatazwa kufanya hizo ibada zao za dini yao mpya. Wakashangaa, mbona huyu Saad ibn Abi Waqqas ampige Mkureishi na yeye ndio mwenye makosa kumwabudu huyo Mungu wa Muhammad. Thumma qala, kisha akasema, wallati wal Uzza, na apa kwa Lata na Uzza, in dhalaltum ala tahawunikum hadha ma'a Muhammad ibn Abdullah mudaratan li Bani Hashim, lau mtaendelea kupuzia hili jambo la Muhammad kwa ajili ya kuwabembeleza Banu Hashim, la anhadanna lahu wahdi, basi huyu Muhammad mimi nitasimama naye peke yangu, nitapambana naye mimi. Wala amna'anna ilaha ibn Abi Kabsha an yu'bada fi Makkah, na nitazuia huyu Mungu wa mtoto wa Abi Kabsha asiabudiwe hapa Makka. Yani Abu Kabsha ni mume wa Halima Saadia. Sasa ilikuwa wakitaka sasa, Halima ni mamake Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa kunyonya, kwa itakuwa huu ni babake wa kunyonya. Kwa hiyo ilikuwa wakitaka kama kumtia dosari Mtume sallallahu alaihi wasallam wamuita Ibnu Abi Kabsha, mtoto wa Abu Kabsha, na wakitaka kumtaja kwa sifa yake wamuita Ibnu Abdul Muttalib. Kwa hiyo wakasema tutamzuia, ama asema tutamzuia huyu Mungu wa mtoto wa Abu Kabsha asiabudiwe hapa Makka. Thumma ada fi mithli almawkib alladhi jaa bihi, kisha akarudi na msafara wake, ile jeshi lake alilokuja nalo. Falam yatakhallaf anhu ahadun ghayru ibnihi Khalid, watu wote wakaondoka isipokuwa Khalid mwanawe mkubwa akabaki, hakuondoka. Msafara uliporudi kule kwao, yeye alibaki pale pale haram. Laqad dhalla Khalid ibn Sa'id ibn al-As fi al-haram yatanaqalu baina majalis al-qawm liyatanassama akhbara Muhammadin. Ikawa Khalid yazunguka vikao vya watu kusikiza sikiza, angalau asikie hizi habari za Muhammad. Huu Muhammad ambaye babangu ana hasira naye, hataki hata kumsikia, kwani ana nini huyu? Wayatasamma lima yuqalu an da'wati, takasikie hii dawa yake, kwani ni dawa gani mpaka watu wamchukia kiasi hichi. Falam yajid fi kulli ma sami'ahu 'an ar-rasul salawatullahi wa salamuhu alayhi ma yubarriru dhalika al-hiqd alladhi ra'ahu min abihi.
Hakupata kila anachosikia, jaribu kusikia kwani wasema lipi kubwa lipi baya, hakupata hata mmoja katika yale aliyosikia. Ma yubadilu dhalika alhifd alladhi ra'ahu min abihi ala Muhammadin wa ashabihi, jambo ambalo lajuzisha ambapo yabainisha chuki ya zile alizoziona kwa baba yake kumchukia Muhammad sallallahu alaihi wasallam na masahaba wake. Hakuona jambo lolote la kumfanya mtu mpaka amchukie. Au ma yusawwighu tilka ad-daghina, au jambo lolote ambalo limejuzisha kupatikana chuki allati kanat tatanazza fi nafsihi wa nufusi sadati Quraish, chuki ambayo ilikuwa yataharrak, tatanazza ni tataharrak fi nafsihi wa nufusi sadati Quraish. Hii chuki makureish walionao na baba yangu alionayo hajaona sababu yake. Yani kila akisikiza da'wa ni da'wa ya khairi, da'wa ya kulinganiwa kuabudiwa Mungu mmoja peke yake, kosa lake nini huyu bwana? Hakupata hata moja, hata sababu moja ya kumchukia Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Walamma aqbala al-layl, usiku ulipoingia, kijana yule Khalid ada ila daratihim, akarudi kwao. Wamada ila makhda'ihi duna an yamurra bihujrati abihi, na akaenda kwenye makhda' yani sarir, akalala bila kupitia nyumbani kwa baba yake. Liyulqi alayhi tahiyat almasa kama kana yaf'al kulli yawm, hakwenda siku hiyo kumsalimia babake jioni kama ilivyo ada yake kila siku. Siku hiyo alipofika nyumbani moja kwa moja akaenda kulala. Thumma istalqa ala firashihi alwathir yuridu an-nawm, kisha akalala kwa kishogo kwenye godoro lake la fahari akikusudia kulala. Lakini an-nawma lam yuwaji Khalida, lakini usingizi hukuja kabisa. Walam taktahil bihi ayna, wala macho yake hakupakika wanja kwa usingizi, maana hakulala, hakufumba hata kidogo. Faqad istabadda bihi araq, yani ilimkithiria stresi mpaka akakosa usingizi, kawa hapati usingizi. Atara ruqada min ainaihi, stresi na humum ambazo zilirusha usingizi kwenye macho yake, hakuweza kulala kabisa. Wakana alladhi yashghalu balahu amra Muhammad, na jambo lilokuwa likimshughulisha ni hili jambo la huyu Muhammad, wama yad'u ilayhi, na hichi anachokilingania Muhammad, yulingania hii dawa ya kumwabudu Allah, watu wasimshirikishe, yuamrisha mema, yuamrisha kutoa salamu, yuamrisha khairat. Wa khawfuhu min an yabtisha abuhu bihi batshata aljabbarin, na akawa na hofu sije baba yake akamdhuru Muhammad, akampiga ama yani si kumpiga yeye kama yeye hamwezi, yani akusanya watu wamvamie, usije wakamdhuru huyu mtu ambaye yulingania khairi. Wa fil hazi'i al-akhir, katika juzu ya mwisho usiku, mwisho mwisho usiku, min al-layl nahakahu nuas, usingizi ulimshinda. Fa aslama jafnaihi lilkara, macho yake, jafna ni hizi za kufungia macho, yani bimaana ikasalimu kwa usingizi, akalala bila kujijua, akashindwa na usingizi akalala. Wama huwa illa qalilun, akaketi kwenye usingizi wake muda kidogo, hatta habba mad'ura, akaamka kwa nguvu akiwa na hofu ya hali ya juu. Mumtaqi'a alwajh, uso wake umebadilika rangi. Yartajifu min hauli ma raa, akawa yatetemeka kwa vile vituko na vitisho alivyoviona usingizini. Wayahtazu min farti ma ana, na akawa yatingisika kwa ule vitisho vya hali ya juu alivyovipata kwenye usingizi ule. Wa huwa yaqul, akisema ahlifu billah inna hadhihi ar-ru'ya ru'ya haqq, na apa kwa Allah hii ndoto ni ndoto ya kweli. Wa inni ma ra'aytu kadhiba, wallahi mimi sijaona urongo, ni kweli haya niliyoona. Laqad ra'a Khalid nafsahu waqifan ala shafiri wadin sahiq, Khalid amejiona kwenye usingizi amesimama kwenye shimo kubwa, amesimama kwenye shafiri, yani pambizoni mwa lile shimo, yani kisongea mbele tu atatumbukia. Wad ambapo ni sahiq, imeenda kina kirefu, min audiyati jahannam, katika wadi za moto wa jahannam. La yudriku tarf, La yudriku tarfu madahu, macho haoni mwisho wake, ndefu. Wala ya'rifu almar'u qarara, wala mtu hawezi kujua kina chake. Shimo kubwa, alafu yamesimama pambizoni mwa lile shimo la moto. Wakanat tataladha, na moto ulikuwa wawaka kwa nguvu. Wakanat tataladha fi hadha alwadi narun laha shahiqun wa zafir, moto uliokuwa na pumzi, watu wa pumzi na kuvuta pumzi. Shahiq ni pumzi za kuvuta ndani, yani wasikie zile pumzi za moto, wa koroma ule moto kutoa pumzi. Zafirun wa shahiq, zafir pumzi za kutolea nje. Yakhla'ani alquluba khal'a, yani ule moto vile ulivyo wangoa nyoyo kabla hata haujaingia kwenye ule moto, moto mkali. Wayahsirani nufusa hasra, na wazikamua nafsi kisawasawa kama zinavyokamuliwa embe ama kama zinavyokamuliwa ndimu. Kamua, yani kuangalia tu ule moto watisha vibaya. Falamma hamma bilibtiadi an shafiri alwadi, kwa kuwa kwenye ndoto yake yataka kukaa mbali, uko kileleni mwisho mwisho ile shimo, sasa yataka arudi nyuma. Baraza lahu abuhu, babake akamshika, amona kwenye ndoto. Akhadha yashudduhu ila an-nar bi'unf, babake yamvuta kwa nguvu amuingize kwenye ule moto. Faja'ala yuqawimu abahu ashadda almuqawama, ikawa yuaminyana na babake, babake yamvuta kwenye shimo la moto, yeye yukataa, yatakimbia, babake amemzuia. Waisari'uhu aqsa almusara'a, kapambana miereka, babake analazima kumuingiza kwenye ule moto, yeye hataki. Hatta idha fulla azmuhu, paka azma yake babake ilipodhoofika. Wa aushaka an yahwiya ila shafiri jahannam, akaona huyu hawezi tena, na alikuwa amekaribia kuingia kwenye ile shafiri ya jahannam, kufika pale kwenye pambizoni, lakini alipodhoofika, fa idha Muhammad ibn Abdullah yuqbilu alayhi, kwenye ndoto ile mara kama Mtume sallallahu alayhi wasallam amekuja. Wa ya'khudhu bihizamihi bikilta yadayhi, shika ile hizamu ule ukanda wake kwa mikono yake miwili. Wajdhibuhu ilayhi jadhba, na mtume yuamvuta. Wayunqidhuhu min as-suquti fi shafiri wadi jahannam, yuamuokoa asianguke kwenye moto wa jahannam. Babake yuamvuta kwenye moto, amona Muhammad yuamvuta kumuokoa asiingie kwenye moto. Kaota ndoto hiyo akashtuka. Ma kada yambalidu subh, ilipopambazuka asubuhi, ilipopambazuka vizuri, hofu ile ndoto aliyoiona. Hatta mada Khalid ibn Sa'id ila manzil Abi Bakr as-Siddiq ridwanullahi alayhi, mbio akakimbia kwa Abu Bakr as-Siddiq, kwani watu wajuana. Dhalika li'annahu kana yanasubihi wa atma'innu lahu, sababu ni mtu alikuwa akipata stress alikoenda kwa Abu Bakar waliwasika toka hata kabla ya kutumilizwa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Faqassa alayhi ru'ya, akamwelezea Abu Bakar as-Siddiq radhiyallahu ta'ala anhu ile ndoto. Faqala lahu Abu Bakar, Abu Bakar akamwambia, laqad arada Allahu bika khairan ya Khalid, Allah amekutakia khairi ewe Khalid. Fallahu subhanahu qad ba'atha Muhammad ibn Abdullah bidin al-huda wal haqq, kwani Allah amemtuma huyu Muhammad kwa dini ya uongofu na haki. Wasayadhharu hadha ad-din ala ad-din kulli walau kariha al-mushrikun, na hii dini itadhihiri na ndio itakuwa na nguvu kuliko dini zote hata kama watachukia washirikina. Fattabi'hu ya Khalid, mfuate Muhammad ewe Khalid. Fa in ittaba'ta, ikiwa utamfuata, futihat laka abwabul janna, utafunguliwa milango ya janna. Wa hila dunaka wa duna an-nar, na kutakuwa na kizuizi baina yako na kuingia motoni. Amma abuk, ama babako, yani kwenye hii ndoto hivyo ulivyoeleza babako, fawaqi'un fi jahannam allati arada an yuqi'aka fiha, yeye asipofuata basi ataingia kwenye huu moto ambao alikuwa anataka kukuingiza wewe. Intalaqa Khalid ibn Sa'id ila Rasul salawatullahi wa salamuhu alayhi, hapo hapo bila kuchelewa akaenda Khalid kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Wakana an-nabiy sallallahu alayhi wasallam yawmaidhin Yataabadu Allah sirran fi ajyadi au fi ajyad, na Mtume sallallahu alaihi wasallam ilikuwa akimwabudu Allah kwa siri, wakati huo bado jambo halijadhihirika, akiwa kwenye ajiyad. Yani ajiyad ni kuna njia baina ya Makka, yani majabali mawili, mpaka leo iko hivyo hivyo. Ajiyad iko karibu na haram alipokuwa akiwa hapo sallallahu alaihi wasallam. Fahayya, akaenda akamsalimia Mtume sallallahu alaihi wasallam. Waqal, akamwambia ila ayi shay'in tad'una ya Muhammad, e Muhammad, wewe watulingania kwenye jambo gani? Faqal, Mtume akamwambia ad'ukum ila an tu'minu billahi wahdahu la sharika la, da'wa yangu na walingania mumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala peke yake, msimshirikishe na kitu chochote. Wa anni abduhu wa rasuluhu, na kuwa mimi mukiri ni mtume wa Allah na ni mja wake. Wa an taqla'u ma antum alayhi min ibadati hajarin la yara wa la yasma, na muvue mujivue na huku kuabudu mawe ambao hayaoni wala hayasikii, wala yadhuru wala yanfa, wala hayadhuru wala hayanufaishi, wala yufarriqu baina man abadahu wa baina man a'rada anhu, mawe ambayo hayafarikishi nani aliyemwabudu na nani hajamwabudu, ni mawe tu. Nasema Khalid kusikia maneno yale, fambasatat asariru Khalid, kifua chake kikakunjuka, insharaha sadru, waqal, akasema ashhadu an la ilaha illa Allah wa annaka abdullah wa rasuluhu. Khalid akakubali Uislamu. Fakana Khalid ibn Sa'id ibn al-As khamisa khamsatin, Khalid ibn Sa'id ibn al-As akawa ni khamisa khamsa, yani mmoja katika watano, mmoja katika watano, au sadisa sittati, ama mmoja katika wasita, aslamu ala dhahri al-ard, wa mwanzo mwanzo. Kwa hiyo Khalid ibn Sa'id ibn al-As katika wale watu wa mwanzo, Islamu wa mwanzo kabisa, watu wa sita wa mwanzo ama watano wa mwanzo. Illa lam yasbiqu ila hadha al-fadl al-azim ghayru Khadijah binti Khuwailid, hakuna alimtangulia kwenye fadhila ya kuingia kwenye Uislamu isipokuwa Khadija bint Khuwailid wa Zaid ibn Thabit wa Ali ibn Abi Talib wa Abi Bakr as-Siddiq wa Sa'd ibn Abi Waqqas radiyallahu ta'ala anhum ajma'in. Hawa ndio waliokuwa wamemtangulia, naye akawa watano ama wasita. Taraka Khalid ibn Sa'id qasra abihi al-Munif, Khalid akaachana na kwenda nyumbani ambapo kasri la baba yake la ali murtafi munif, yani la juu kabisa kubwa, kasri kubwa, fi a'la al-Hajun, iliyoko kule juu Hajun, upande wa Hajun. Wa a'rada an hayatihi al-ghadda al-mutrafa wa 'aishihi ar-raghid an-na'im, akapuzia ile maisha yake ya raha, maisha mepesi, maisha ya furaha, akayacha yote. Walahiqa birrasul salawatullahi wasalamuhu alayhi, akawa yuko na mtume sallallahu alayhi wasallam. Waja'ala yatanaqalu ma'ahu wa ma'a ashabihi baina shi'abi Makkah, akawa yuenda mtume anapoenda wazunguka kwenye vichochoro na vinjia vya majabali ya Makka. Fayatamalla min mashaa'iri al-iman, akajaa kwenye moyo wake mashairi za iman, jaa kwenye moyo wake mashairi za iman kwa kuketi na mtume sallallahu alaihi wasallam. Ameacha kila kitu, fakhri yote na utajiri wote na mali yote ameiacha. Wayahfadhu ma yanzilu ala an-nabii al-karim min ayi al-Qur'an, akayuhifadhi kila aya anayoteremshiwa mtume sallallahu alaihi wasallam yuhifadhi. Wayabudu Allah sirran khawfan min adha Quraish, na akawa yamwabudu Allah subhanahu wa ta'ala kwa siri, kuwechelea isije makureishi wakamdhuru wakisikia. Lakini mtihani ukaja. Falamma talat ghaibatu Khalid anil bait, ilipokuwa muda mrefu Khalid hajarudi kwao, iftaqadahu abu, babake akaanza kumuuliza kumtafuta, falam yajidhu, lakini hakumpata. Mwanangu Khalid yuko wapi? Mwanangu Khalid haonekani. Faba'atha al'uyun, akatuma majasusi kwenda kumtafuta, watu kumtizama. Waraahu fajaathu al-akhbar taqul, Habari zikaja na majasusi wakisema innahu aslam wa tabi'a Muhammada, Khalid mwanao ameslimu na amemfuata Muhammad. Junna jununu sayyid Makka, wazimu kampanda mkubwa mtukufu wa Makka, wazimu kampanda kama mfalme wa Makka wakati huo. Fama kana yadhunnu dhannan, hakuwahi kudhania hata kidogo, anna ahada auladihi tablughu bihi aljur'a an yakhruja an sultani, hakudhania hata siku moja kwamba mmoja katika watoto wake atakuwa na ujasiri wa kutoka chini ya taa yake. Wayakfura billati wal uzza, na kwamba mwanawe yeye wa kumzaa aje akufuru Lata na Uzza, wayalhaqa bi Muhammad, kisha amunge Muhammad. Wa arsala ilayhi maulahu Rafi'a wa akhawayhi Aban wa Umar, akamtuma mfanyikazi wake mmoja aitwa Rafi' na akawatuma na ndugu zake Khalid wawili, Aban na Umar. Aban na Umar ndugu zake, watoto wake pia. Huyu Rafi' ni mfanyikazi wake, akawatuma hawa watatu, nendeni mkamlete ndugu yenu. Fawajaduhu yusalli fi ba'd ash-shi'ab, walipoenda kumtafuta wakampata yuwasali kwenye baadhi ya vichochoro vya majabali. Salatan hazzat qulubahum hazza, yani swala walioiona akiswali ikatingisa nyoyo zao kikweli kweli. Wa atra'at afidatahum rahatan wa itmi'nana, na ikaacha ikajaza kwenye vifua vyao na nyoyo zao raha na utulivu. Yani wao wamekuja kumuita huko, wao wakapata utulivu kumwangalia tu vile anavyosali. Wamalaat nufusahum salaman wa amana, wakajihisi na utulivu na amani kuona vile anavyosali. Faqalu lahu, kisha wakamwambia, kwa kuwa ni amri wametumwa, akamwambia inna abaka yad'uka liliqaihi, babako yakuita atakamuonane. Waqad istashata ghadaban litarkika almanzil duna idhnin minhu, na babako hasira zimepanda kwa sababu umetoka nyumbani bila idhni yake, kwa hiyo babako yakuita. Famadha Khalid ma'ahum, Khalid akatoka pamoja na ndugu zake. Hatta idha sara inda abihi hayyahu bitahiyati alislam, mpaka alipofika kwa babake akamwambia assalamu alaykum. Faqala lahu abuhu, babake akamwambia tabban lak, tabban lak, mwana kuangamia. Asabat, umekufuru, ushakuwa kafiri. Asabata an dinik, hivi umekufuru dini yako, wa dini abaika wa ajdadik, umeacha dini yako na babako, baba zako na babu zako. Watabi'ta Muhammadan, hivi umemfuata Muhammad wewe? Faqala Khalid, Khalid akamwambia lam asba, mimi sijakufuru. Wa inma amantu billahi wahdahu la sharika la, mimi nimemwamini Allah mmoja peke yake ambaye hana mshirika wake. Wasaddaqtu binubuwati rasulihi Muhammadin salawatullahi wa salamuhu alayhi, na mimi nimesadikisha na nimekubali unabii wa Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Wanabattu hadhihi al-asnam allati ta'budunaha min dunillah, na nimetupilia mbali haya masanamu munayoabudu kinyume na Allah subhanahu wa ta'ala. Faqala abuhu, babake akamwambia waihak, waihak, ole wako, ataqulu innaka saddaqta hadha almudda'i, hivi wewe wasema umemsadikisha huwa alokuja na madai ya uongo huyu, yani akisudia Muhammad. Faqala Khalid, Khalid akamwambia ma huwa bimudda'i, la hadai, si madai ya uongo, si madai ya uongo, inma huwa sadiqun, ni mkweli, yuballighu risalati rabbi, yufikisha risala ya Mola wake, amekuja kufikisha aliyotumwa na Mola wake. Wayansahu li walaka walinnasi ajma'in, na amekuja kuninasihi mimi na wewe baba yangu na watu wote. Faqala abu, babake akamwambia la budda min an tu'rid anhu wa tukadhiba, lazima umpuze na umkadhibishe. Leo leo uachane na hii dini yake, wachana na hii dini. Faqala Khalid, Khalid akamwambia la afal, siachi, madama fi irqun yanbid, madamu nitakuwa na mishipa bado yapiga, bado nina uhai, siwezi kuacha hii dini. Faqala abu, Babake akamwambia, idhan uhrimuka min rizqi, kuanzia leo nitakunyima hupati chochote, yani nakukata huli wala sikupati chochote chochote, nakukata kabisa. Faqala Khalid, Khalid akamwambia, dhalika ahwanu man tadhartuhu mink, katika yale madogo nilokuwa nayasubiri kwako ni hilo, yani hilo ndogo kwa sitarajii kama kubwa, kumbe ni hilo, basi hao katika yale madogo. Wa aqallu ma tawaqqa'tu, na ndio katika yale machache niliyoyatarajia. Fallahu alladhi razaqak yarzuquni, Allah anayekuruzuku ndio atakayeniruzuku mimi. Fatamayyaza sayyidu bani Abdi Shams ghaidhan minhu, akatawanyika kwa hasira Sayyid mkubwa mfalme wa Bani Abdi Shams akatawanyika kwa hasira. Wanhala alayhi bi'asan ghalidha a'addaha lahu, akamrukia piga na fimbo kubwa, ghafla akampiga fimbo ya kichwa, fashajja ra'sa, akampasua kichwa chake. Wa asala dama, damu zikaanza kuchuruzika kwa hasira. Babake mazala yadribu, akaanza akaendelea kumpiga mpiga, hatta ja'ala ad-damu yanbathiqu min ra'sihi wa jasadihi bithaqa, paka damu ikaanza kutoka kwa nguvu, kama vile pipe ilivyopasuka damu zinavovuja kwenye mwili wake, kichwa chake, damu zatapakaa, mwanawe mwenyewe aliyomzaa. Thumma amara bihi fashudda alayhi withaqa, kisha akamrisha afungwe kwa kamba kisawasawa. Wahubisa fi ghurfatin mudhlima, kisha afungiwe kwenye chumba chenye giza kabisa, haoni kabisa. Wamuni anhu at'am washarab, na asipelekewe chakula wala kinywaji. Thalathata ayyam, siku tatu kafungiwa chumba giza, haoni mwangaza, pigwa, hakuna chakula siku tatu. Thumma jaahu fil yawmi ar-rabi' nafarun min ahli, kisha siku ya nne wakaja kipote watu katika nafar, yani wasiozidi 10 katika familia hii ya Abdi Shams. Waqalu, wakamwambia, kaifa anta ya Khalid, vipi wajisikiaje? Faqal, akamwambia, inni ataqallabu fi ni'ami llahi azza wa jalla, yani niko neema juu ya neema hapa, sina shida kabisa, niko sawa kabisa. Faqalu, wakamwambia, ama ana lak an tathuba ila rushdik wa tuti'a abak, hivi bado hutaki kurudi kwenye akili zako? Hebu fikiria vizuri hili jambo, umtii babako utapata tabu, hebu rudi kwenye akili yako, naona wewe hizi si akili zako. Faqal, amma rushdi fama faraqani wama faraqtu, ama kama ni akili yangu sijawahi kupoteza akili hata siku moja, niko sawa, niko timamu kabisa, na ndizo akili zangu hizi. Wa amma abi, ama mkizungumzia kuhusu babangu kumtii kwenye hili, fala uti'uhu fima yu'sa bihi Allah azza wa jalla, siwezi kumtii kwenye jambo ambalo ni kumuasi Allah subhanahu wa ta'ala. La ta'ata li makhluq fi ma'siyati al-khaliq. Faqalu, wakamwambia, bas kulli abika kalimatan turdihi fi llati wal uzza yufarraj ank au yufarrij ank, hebu basi mwambie baba yako angalau maneno mazuri mazuri ya kumfurahisha kuhusu miungu yake Lata na Uzza, hebu wasifu wasifu basi ya miungu, huenda basi akakuachia ukatoka kwenye hii dhiki. Faqal, akamwambia, inna Lata wal Uzza hajarani asammani abkamani, hawa Lata na Uzza ni mawe mawili viziwi mabubu, hawazungumzi wala hawasikii. Wa inni la aqulu fihima illa ma yurdi Allah wa rasulahu, na siwezi nikazungumzia chochote kuhusu Lata na Uzza isipokuwa lile ambalo litamridhisha Allah subhanahu wa ta'ala na mtume wake. Waliyaf'al bi ma yasha, babangu afanye atakavyo, lakini sirudi kwenye msimamo wangu. Shadda Abu Uhaiha, baba yake huyu Said Abu Uhaiha shadda withaqa Khalid, akafunga tena vizuri bana kwa kamba tena akamuongezea minyororo.
Wa amara atba'ahu an yakhruju bihi kulla yawmin 'inda al-hajira, akawaamrisha wale wafuasi wake kila siku wakati wa jua kali, mchana jua kali pale, watoke naye ila bathai Makka, waende kwenye batha, mawango ya Makka. Batha ni sehemu ya ardhi iliyoshuka. Wa an yulquhu baina alhijara, kisha wamweke baina ya mawe, wamweke katikati ya mawe, hatta tasharahu shams, mpaka jua limyeyushe, mweke paka ayeyuke kwa jua. Fakana kullama akhrajuhu wa alqawhu fil hajira, kila wakimtoa wakati wa mchana wakimpeleka kwenye jua kali, yaqul, yasema alhamdulillahi alladhi akramani bil iman wa a'azzani bil islam, na muhimidi Allah alionikirimu kwa kunipa imani na akanipa nguvu kwa Uislamu. Inna dhalika kullahu ahwanu alayya min lahzati adhabin fi jahannam, hayo yote mnaonifanyia wallahi ni mepesi kuliko kuingizwa hata sekunde moja katika moto wa jahannam, allati arada an yulqiyani fiha Abu Uhaiha, moto wa jahannam ambao huu babangu alikuwa anataka niingie, basi huo ni mkali zaidi, ama mnaonifanyia yote si chochote. Wajaza Allahu nabiyahu wa safiyahu anni wa 'anil muslimina akrama aljazaa, na Allah amlipe khairi kwa ajili yangu nabii na kipenzi chake aliyechaguliwa na Allah, na kwa Waislamu wote amlipe malipo yote. Yeye ndio sababu ya sisi kuongoka. Thumma hanat li Khalid fursa, kisha bahati mzuri Khalid akapata fursa. Fatafallata min sijni abihi, akaponyoka akatoroka kwenye ile jela ya babake. Wa madha ila nabiyihi salawatullahi wa salamuhu alayhi, kakimbia akaenda kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Thumma ma labith an lahiqa bihi akhawahu Umar wa Aban, muda si mrefu wale watoto wengine wawili waliobaki Umar na Aban nao pia wakaslimu, wakakimbia wakaja wakamfuata ndugu yao, nao wakawa Waislamu pamoja na Khalid kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wandhamma ma'ahu ila mawkibil khairi wan nur, wakajiunga pamoja naye kwenye hii mawkib ya khairi na nuru. Inda dhalik, ilipokuwa hali ni hiyo, mzee aona mimi nimemwadhibu huyu, kumbe ndio watoka na wengine ndio waslimu hasa. Ilipofika hali hiyo, usqita fi yaday Abi Uhaiha, yani akawa amepigwa na butwa, hajui afanyeje. Waqal, akasema wallati waluzza la a'zilanna bimali ba'idan an Makkah, na apa kwa Lata na Uzza nitakaa mbali, tagura kabisa, siwezi kuona huu dhalilifu, naondoka kabisa hapa Makka, nagura na mali yangu yote naondoka. Fadhalika khairul li, hilo ni khairi kwangu kuliko kuona huu dhalilifu wa wanangu wanavyonifanya. Wala ahjuranna ulaika subah, na nitawagura hawa subah, yani kusudia Waislamu, yani walioacha dini ya baba zao walikuwa wakiitwa subat, yani wingi wa sabi, yani waliokufuru, wao walikuwa wakisema wamekufuru. Alladhina yaibuna alihati wa arbabi, nitawagura hawa wanaotia dosari miungu yangu na waungu wangu, arab, yani walezi wangu. Thumma intaqala ila qaryatin qariba min at-Taif, akagura Makka kabisa, akaenda mji karibu na Taif. Wa dhalla fiha, akaishi akaendelea kuishi huko hatta mata kabada, paka akafa akiwa ni mwenye kukhasirika. Wa huwa ala shirki, akafa na shirki zake, kafa hivyo hivyo. Walamma adhina ar-rasul salawatullahi wa salamuhu alayhi li ashabihi bilhijra ila al-Habasha, Mtume sallallahu alayhi wasallam alipotoa idhni watu wanaoteswa wanaopata tabu wagure waelekee Habasha. Nazaha ilaiha Khalid ibn Sa'id ibn al-As, wa kwanza katika waliochopoka Khalid ibn Sa'id ibn al-As kaenda, wa ma'ahu zawjatuhu Amina bint Khalaf al-Khuzaiya, yeye na mkewe Amina bint Khalaf al-Khuzaiya. وقد أقام فيها بضع عشرة سنة داعيا إلى الله. Akabaki Habasha Zaidi ya miaka 10 na kadhaa akiwa yuwalingania yafanya da'wa, walam yughadirha ila almadina, hakurudi kabisa. Katika watu walipoambiwa tayari watu wamefanya hijra kwenda Madina, watu wakatoka wakaenda Madina, yeye hakutoka illa ba'da an fataha Allahu ala almuslimina Khaybar, mpaka mwaka wa 7 Khaybar, mwaka wa 7 na kina Jaafar ibn Abi Talib walirudi pamoja mwaka wa 7 Hijria. Fasurra ar-rasul alayhi salatu wassalam bimaqdamihi ablagha as-surur, Mtume sallallahu alayhi wasallam akafurahi sana kumuona Khalid baada ya miaka mingi. Wakasama lahu min ghanaim Khaybar, zile ghanima za Khaybar zilizopatikana pia naye akagawiwa, kama qasama lilmuharibin, kama alivyowaganyia wale waliopigana, na Khalid pia alipewa nasibu yake. Thumma wallahu al-Yaman, Mtume akamtuma aende Yaman awe kiongozi kule, angalie mambo masulia watu wa Yaman. Fadhalla waliyan alaiha, akabaki Yaman kule hatta lahiqa ar-rasul al-karim bijiwari rabbih, mpaka Mtume sallallahu alaihi wasallam alipofariki akarudi. Wa fi ahdi Siddiq radiyallahu anhu انضوى خالد بن سعيد بن العاص تحت لواء الجيش المتجه إلى بلاد الشام لحرب الروم. Wakati wa khilafa Abi Bakr radiyallahu ta'ala anhu akajiunga Khalid kwenye jeshi linaloelekea Sham kupigana na Warumi. Faabla fi mayadin alqital bala'an yaliqu bifarisin kamiyyin mithli, akapambana na akafanya mambo mazuri yanayostahili kufanywa na shujaa mfano wake. Wa qubaila ma'arakatin Marjis as-Sufar au Marji Sufar, karibu na maaraka hii Marji Sufar ambayo ilikuwa ni karibu na Dimashq, khataba Khalid Umma Hakim bint al-Harith. Pokuwa kumekaribia vita hivi, Khalid akamposa Umma Hakim bint al-Harith ambaye alikuwa kabla ni mke wa Ikrima ibn Abi Jahl. Waaqada alaiha, akamuoa. Falamma arada an ya'risa biha, wataka kuingia kama kwa mkewe, qalat, akamwambia Ummu Hakim, ya Khalid, ewe Khalid, habadha law akharta ila an yanfadda an-nasu min tilka al-ma'raka allati arana muqdimina 'alayha, naona usubiri, wacha tumalize hivi vita, tukitoka vitani kisha tutakuja tuishi vizuri, kwa hiyo twende vitani kwanza. Khalid faqala laha, akaambia inna nafsi tuhadithuni bi anni sausabu fiha, kila nikikaa nafsi yangu ananiambia mimi nitaenda kufa kwenye hivi vita. Thumma a'rasa biha, kisha akaketi na mwanaharusi wake kama mkewe. Wa fi sabahi al-yawm alladhi tala zafafahu awlam, na asubuhi ya siku ile alipoingia kwa mkewe akaeka walima, alika wenzake. Falamma kadu yafraghun au fama kadu yafraghuna min ta'amihim hatta saffat ar-rum junudaha saffan waraa saff, alikuwa haijakaribia kumaliza watu kula, sikia jeshi la Rum huko la panga safu, watu wajiandaa. Wa kharaja wahidun min fursani, watu wakumaliza kula vizuri, vita tayari, watu wakaenda kupambana. Mmoja katika watu wa kupigana na kutumia farasi upande wa Rum akatokeza kama ilivyokuwa ada kabla vita kuanza kwa watu wote, toka huku mmoja na huku mmoja. Akatoka mmoja katika Wafurs yatlubu mubarizan, akatoka kutafuta mtu wa kupambana naye. Fabaraza lahu Habib ibn Salama, Habib ibn Salama akatoka radiyallahu ta'ala anhu, akapambana na huu Furs waqatala, hakuchukua dakika akamuua. Fakharaja farisun akhar, akatoka mwingine mwenye nguvu zaidi. Watalaba mubarizan, akatafuta naye challenge. Fabaraza lahu Khalid ibn Sa'id, Khalid akatokeza. Watasawala alfarisani watajawala, wakaanza kupambana, panga zabadilishwa, piga nkupige, huyu amjeruhi, huyu amjeruhi. Fa asaba sayfu rumi wa akhta sayfu Khalid, bahati mbaya Khalid akirusha upanga na nguvu kamkosa, katoa nafasi yule Mrum akampiga Khalid.
radiyallahu ta'ala anhu, fakharra sari'an shahida, akaanguka radiyallahu ta'ala anhu akiwa shahidi. Thumma iltahama aljayshan, kisha jeshi watu wakaingia kupambana. Wadarat bainahuma raha ma'rakatin tahun, watu wakapambana kwenye vita vya kusaga saga. Kada la yusma'u fiha illa waq'u as-suyufi ala hami ar-rijal, hakusikiwi isipokuwa panga za shuka kwenye vichwa vya watu. Wasikia tu vichwa tu ndio sauti za kukatwa vichwa ndio unaosikia tu. Inda dhalik, ilipokuwa hali ni hiyo, Ummu Hakim yani bibi harusi ameolewa jana tu, alipoona hali hiyo, habbat Ummu Hakim kallabwa, aliruka naye kwenye vita kama simba wa kike. Ummu Hakim akaingia kwenye uwanja wa vita, allati ukhidha minha ashbaluha, hasira kama simba wa kike aliyochukuliwa watoto wake. Fashaddat alaiha thiyaba usiha, ile nguo zake za harusi hata hajazivua, kazifunga vizuri. Waqtala'at amud alfustat, akangoa ile nguzo ile hema aliyokuwa ndo ameolewa pale, alladhi shahida lailata zafafiha, ile aliyoishi kwenye usiku wa ile zafafi yake siku ya kuolewa. Wa khadat alma'raka ma'a alkhaidin, akaingia vitani mwanamke huyu Ummu Hakim pamoja na watu. Faardat sab'atan min fursani ar-Rum, akawaua na kuangusha watu saba katika wale wapiganaji vita wa kutumia farasi wa Rum, watu saba akawaangusha. Thumma dhallat tuqatil, akaendelea kupigana kwa hasira, hatta injalat al-ma'raka an nasr muazzar lilislam walmuslimin, mpaka vita vikaisha na nusra kubwa ikashuka kwa Waislamu, nusra ya nguvu, Waislamu wakanusuriwa na Uislamu ukanusurika. Laqad kana thamana hadha an-nasr arwahun tahiratun zakiyya, lakini thamani ya nusra hii si rahisi. Thamani yake ni kuondoka nafsi na roho zilizokuwa tahara, madat ila rabbiha radiyatan mardiya, zikaenda nafsi hizi kwa Mola wake zikiwa zimeridhiwa. وكانت روح خالد بن سعيد بن العاص ترفرف بينها في حبور, na katika roho hizi ni roho ya Khalid ibn Sa'id ibn al-As ikawa yapepea kwenye nini nusra hii, yapepea kwenye hii nusra na pepea kwenye nini kwa furaha, yani hubur ni furaha za kupitia maelezo. Walaqad raa qatiluhu, na katika maajabu ya vita hivi yule aliyemuua Khalid, yule aliyepambana naye aliona bi ummi ainaini, alipompiga upanga akaona kwa macho yake nuran, aliona mwangaza yasta'u fi kabidi sama, baada ya kumpiga upanga aliona mwangaza wapanda juu. Thumma yatalala fawqa Khalid, kisha aona kwa ngara Khalid yuangara ye mzima baina yadayhi, na juu na yeye mzima yuangara. Fanadima ala qatlihi ashadda an-nadam, akajutia sana kumuua. Na alipoona ile miujiza akajua hawa ni watu wa haki, akajuta kwa kumuua Khalid. Wakana dhalika sababan fi dukhulihi fi dinillahi ma'a ad-dakhilin, kwa kule kumuua na ile miujiza aliona ndio ikawa sababu na yeye akawa Muislamu, akaslimu, sema ashhadu an la ilaha illa Allah wa anna Muhammadan rasulullah. Kwa hiyo akamua, lakini kule kumua Khalid ni sababu ya kuslimu kwa kuona ile miujiza. Huyo ndo Khalid ibn Sa'id ibn al-As radiyallahu ta'ala anhum wa radiyallahu an sahabati rasulillahi ajma'in, walhamdulillahi rabbil alamin. Subhanakallahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk.